Karibu tena kwenye kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri. Hii ni kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia ambayo inaendelea, na lengo kubwa ni kuwaleta pamoja wanajamii wote kuanzia kwenye ngazi ya familia, jamii na taifa kupinga ukatili wa kijinsia. Umefika wakati sasa tuseme kwa uwazi kwamba ukatili sasa basi. Tumekuwa tukizungumzia lengo la kampeni yetu na vipindi viwili vilivyopita tumezungumzia ukatili wa kihisia. Leo tunamaliza. Mr. Aaron, hebu tuambie ukatili wa kihisia mtu anawezaje kuavoid au kuzuia kuumia kihisia? Karibu.
Sawa kabisa, labda ni kidogo niwakumbushe, jana tulizungumzia zile tabia za mtu ambaye anakukatili kihisia. Tukaona kuna ile kutokujali, yani kitu chochote kuhusu unavyojisikia, labda ni issue za chumbani, labda ni issue za vitu unavyovitaka au unavyovipenda, yeye anakuwa pay attention kwako kabisa, yuko kwenye dunia yake mwenyewe. Mara nyingi anakuwa na focus kwenye vitu vyake, yani ni watu ambao ni wabinafsi, selfish. Ni mtu ambaye anaweza kuwa na mahusiano mengine, hata wewe ujue usijue, yeye bado anaendelea. Umeona, anaweza ka react kama ajui, kumbe anafahamu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tabia ambazo watu ambao wanakuwa na ukatili kihisia wanakuwa nazo, unakuwa unaumia mwenyewe bila kujua. Sasa unawezaje sasa kuzizuia hizi? Kuna watu ambao wanaweza wakaanza vizuri hakufanyia ukatili wa kihisia, lakini wakaenda wakabadilika wakati mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo inabidi kwanza utambue hilo kwamba watu wanaweza kubadilika. Sisi ni binadamu, yani ni kawaida kubadilika, tunaweza kubadilika. Kwa hiyo ni wewe utambue kwamba sasa hivi huyu hakuwa hivi, sasa hivi amebadilika, ili ufanye nini, uchukue steps gani. Lakini vitu ambavyo unaweza ukafanya ili kuzuia sasa huu ukatili wa kihisia ni jaribu kumfahamu mtu unaoingia naye kwenye mahusiano. Kabla mjaingia kwenye mahusiano, kabla mjaishi pamoja, kabla mjaoana, kabla mjaweka ile commitment sasa ya kwamba tunafunga ndoa, sijui kuanza kulipiana mahali.
Lakini si kuna vitu vingine unaweza kuvijua ukishakaa na mtu, mkiwa hamkai pamoja huwezi kuviona vizuri.
Ni vichache, lakini unajua tabia za ubinafsi au mtu ambaye hakujali zinakuaga mapema, zinaonekana. Kwa sababu gani? Watu wanasema kuna mtu anaweza kuact muda mrefu, yani ku pretend. Hilo mimi nalikataa. Mtu ambaye anakupenda kwa dhati moyoni utamfahamu. Hata kama umekaa naye siku mbili, umekaa naye mwaka, utamfahamu huyu mtu ananipenda. Lakini mtu anayeact pia utamjua, kwa sababu hata ile kuact kuna expiry date yake. Kuna muda unafika lazima ile inapotea. Kwa hiyo ni jinsi gani muone huyu mtu kweli yuko tayari kusacrifice vitu vyake kwa ajili yako, yuko tayari kusimamisha mambo yake kwa sababu yako. Kwa sababu upendo tunaofahamu sisi, upendo ambao ni wa kweli, unasema kwamba upendo hutoa, haupokei. Je, huyo mtu ambaye unataka akuoe, ambaye unataka kuingia kwenye mahusiano, yuko tayari kujitoa kwa ajili yako? Yuko tayari kutoa bila kuangalia yeye unampa nini? Ndio hilo swali nataka wanawake na wanaume wajiulize. Huyo mtu ambaye unampenda, unamtaka, yuko tayari kukupa wewe bila kujali wewe unampa nini? Katika dunia ambayo watu wengi hujali unapewa nini? Hilo ndio swali la kujiuliza.
Ya, umesema wanawake ndio swali ambalo nataka wajiulize au liangalie. Lakini upande huo huo kuna wanawake ambao wanapokea zaidi kutoka kwa wenzi wao, na wakati huo wakiwa wanajua kabisa pengine hana nia naye. Yaani anapokea vitu vyake, anaonyeshwa upendo, mwanaume ana sacrifice, anamfanyia kila kitu, akiwa anajua kabisa kwamba hayuko pengine tayari kuolewa, au hata kama anaolewa lakini hatafuata au hata yani hampendi.
Hampendi.
Yes.
Sasa hii nafikiri ni elimu ambayo inabidi tuongee sana na vijana wetu wa kiume, kwa sababu sisi wanaume tuna kitu kimoja. Kwanza hatujuagi kuongea. Tanzania tuna kasumba ya kwamba ukimwona mwanamke unataka utandaze hela zako. Ndio jinsi ya kwanza ya kutaka kupata attention ya mtu. That's very wrong. Kwanza kumuonyesha vitu, kwanza kumhongaonga. Sio mahusiano. Hiyo ni kama unanunua kitu. So kitu cha kwanza kikubwa, kwanza lazima ujue wewe mwanamke anakupendea wewe nini. Anakupenda dhati moyoni au anapenda lifestyle yako. Kuna mtu yuko na wewe sio kwa sababu anakupenda, ila anapenda lifestyle yako. Yaani anapenda maisha unayoishi. Maisha ya raha au labda maisha ambayo hayana tabu yoyote, hayana shida kutokana na mazingira yake. Kwa hiyo kama mwanaume, anza kuzuia hizi raha, hizi starehe, hizi mambo ya kuonyeshana hela. Anza kuzuia. Kuna wanaume wengi wanaanza mahusiano vibaya. Sijui mimi ni boss, niko wapi, sijui nipelekee hizi hela kwa huyu. Yaani wanaanza kuonyesha vitu vya starehe kwa mwanamke ambaye Hata hawamfahamu, hawamjui huyu mwanamke ana motivation gani nao kwao. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lazima wanaume wajifunze kuwa test wanawake. Mwanamke anayekupenda sio lazima aje kwako na gari, atapanda basi kuja kwako. Sio lazima wewe umpe hela, atafanya kazi yake. Huyo ndo anayekupenda, kwa sababu utakapopoteza hizo hela atakuwepo bado. Utakapokuwa na shida atakuwepo. Hakuna mtu mwenye garantia kuwa na hela. Kuna mamilionia kibao sasa hivi wako broke. Investment ya kwenye mahusiano kubwa ni akili za watu na upendo wao. Akili na upendo, sio hela, sio vitu.
Okay. Nadhani mada hii bado ni ndefu sana. Sasa kwa kuwa tuna muda mfupi sana, labda kwa kifupi tukumbushie wimbo wetu wa campaign, baadhi ya maneno yaliyoko mle ndani.
Okay, so kwenye chorus tunasema unaweza usisubiri, ambao tulishazungumzia. Line ya pili ni tulisema kwamba amini utashinda. Ni kama unamwambia mtu awe na imani. Kuwa na imani kunakupa wewe confidence ya kuendelea kwenda kwenye next step. Utashinda, winning, yani kushinda. Lakini mstari wa mwisho nafikiri ambao ni muhimu sana, tunasema ondoka. Hilo neno la kwanza, ondoka. Ondoka ni kumwambia mtu kwamba simama sasa, move. Kwa sababu usiposimama uka move, kitakachotokea hatukijui, hatujui ya kesho. Mtu ambaye leo anakupiga kofi, kesho anaweza kupiga na nyundo. Umeona? Mtu ambaye leo kumemwona na msichana mwingine wanatembea tembea, wiki ijayo anaweza kukuzalia mtoto kabisa wa pembeni. Je, unataka kujua hayo? Unataka kuyaona hayo? Kwa hiyo tunaposema ondoka, maana yake toka, anza kufanya hatua. Kama hayo matatizo ndio yako kwenye step za mwanzoni, okay, ongea na wazee, nenda kwa familia, wayatatue yakiwa bado machanga. Ikishindikana basi ondoka kabisa katika yale mahusiano. Na utashinda. Utashinda kwa sababu gani? Umezaliwa mwenyewe. Haujazaliwa na huyo mtu.
Na utakufa mwenyewe na utazikwa mwenyewe.
Na utakufa mwenyewe. Utazikwa mwenyewe.
Hamna kaburi la watu wawili.
Kabisa.
Jamani, tunawashukuru sana. Hii ni kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri ambayo inaendelea. Tunawakaribisha sana kushiriki. Unashiriki kwa kushare wimbo huu ili wale ambao wanapitia changamoto za ukatili katika mahusiano waweze kupata ujumbe ambao tumekusudia. Lakini lengo kubwa kabisa ni kuto kuona mauaji yanaendelea kwenye jamii, watu wanapoteza viungo, wanapoteza maisha. Tunataka kuona jamii ambayo ina furaha na amani, ukatili unaondoka. Kwa hiyo join kwa kushare wimbo huu, lakini pia join kwa kupiga picha yako na kuposti na kushare na kuweka hashtag ya Unaweza Usisubiri. Picha yetu unanyoosha mkono mmoja na mkono mmoja unaweka hapa kwenye moyo, ukiahidi kuwa balozi wa kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa kuelimisha na kuhamasisha, hasa hasa watoto.
Thank you very much kwa kuandaa kizazi kipya ambacho hakina ukatili.
Yeah.
Asanteni sana, next time.